Nimekumbuka jana, ilikuwa ni jana ama ni juzi, I think ni Rachel Ruto alikuwa na birthday. And then hiyo raya ikaandika kwa tweet yake, "Hey, my love, happy birthday." And then pia yeye akajibu hapo hivyo, "Thank you, my love."
My love.
And then kuna raya ikaandika hapo chini, "Itumbi, wache ujinga."
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
Timothy in the flesh.
Yeah. Now of course, last week John kwa nimeteka break tu, nikafika ocha kidogo.
Umerudi.
Ikabaki John nimecheck ni aje.
Yeah.
Nilikuwa many days before ni unajua nibaki nimeishia ocha. But wacha tu remind wase December 21st Rapture the Scientist Raw and Uncut 4. Kuna wase kadhaa wameniambia wanaweza tokea. I think Okeno Moranga story tunazichambua kama karanga.
Kama karanga.
And I hope kuwa around.
Okay.
Najua Josh yuko around, but Josh sijui kama ata stay long enough. Josh amekaa mkucheki madhake ni msick. So quick recovery to mother ya Josh.
Yeah.
Kutoka wasai za Minnesota. Unajua ni bamba sana hiyo Minnesota.
Minnesota.
Nicheck Mobek yuko around Josh. Sijui kama leo.
Mobek ako around.
Oh.
Yeah. So atakuwa long enough.
Yeah, I think alikuwa na kutry tukishoot. Alikuwa na alinitext aliniambia anakutry, but hiyo time tulikuwa na shoot.
Yeah.
Yeah, but sijui sija tutamuuliza.
Yeah. Hey, but watu wa diaspora kama last time jo, mko very welcome kutokea.
Mobeki.
Last time tuliwaki tumemeet the Kenyan stroke American Barrington Lever aka Victor Vector alibaki ametokea.
Yeah. Yeah.
Msawa track Saimo Simple Saimo jo ametupoteza jo, si ndio?
Simple Saimo. Yeah.
Yeah, so make sure jo ametokea December 21st. Regular tickets ni 1500 shillings, alafu VIP ni 5000 shillings. Kuna watu wanauliza VIP inakuja na nini?
Yeah.
Inakuja na goodies, si ndio? Yeah, inakuja na goodies. Just know that, man. Alafu ile place hizi inakaa much much better than ilikuwa, si ndio?
Yeah.
Alafu pia this time tunachangamka na stage, so make sure umetokea December 21st. Hiyo ndio plan jo, si ndio?
Yeah.
Yes, yes, yes.
Tupatane Nairobi Cinema Iko Nini.
Iko nene.
Alafu of course, yes, time ya tension sharudi, si ndio?
Ekonene.
Na hii tension, sijui kwa nini futa waga very interesting because waga inakuletea pain and pleasure at the same time. So this time jo tuko kwa the festive season. Arsenal tulipatana na Chelsea, si ndio?
Yeah.
Unakumbuka raha yangu hapa ikijichocha?
Yeah, okay. Kwa predict vile inaenda kututandika.
No, it didn't go as I expected because ilikuwa ni chinja ua, but
Ulikuwa visu zikakuwa hazina nini?
yeah, like Arsenal ikupatana nini na an inform we showed you too much respect. I don't know why.
Yeah. Yeah.
But also pia nyinyi mlitry
You don't know.
But it's yeah, but kile inabamba ni hii weekend futa kuna vile imerudi, na of course tabaki umewatch futa yote ikikam to story na the English Premier League kwa Go TV.
ku match up.
Na tunasema jo this time jo juu tuko kwa the festive season, tuna move around, si ndio? So ni time ya kutumia Go TV Stream. Go TV Stream ni free ukiwa na any package ya Go TV, si ndio? So usisahau kuwa this time sherehe imejipa na Go TV Stream.
Yes, yes.
Hii weekend ni Arsenal versus Nottingham Forest.
Nottingham Forest.
Nyinyi mnacheza na nani?
Sisi tuko na Leicester, ni early kick-off. Tuko King Power.
Ogopa.
Oh, nyinyi ndio mnaanzisha.
Yeah, tumeenda kudethrone watu huko.
Alafu Manchester United iko na Amorim.
Iko na Amorim yuko.
Yeah. Mnaogopa Amorim ama mnaonaje?
Na ni sisi?
Zi nyinyi mshamalizana. Nyinyi mnaogopa Amorim?
Watu wa Arsenal.
Azi.
Arsenal.
Zi.
Kwa nini?
Hakuna mtu mimi naogopa saa hizi.
Yeah.
Siko ubaya.
Yeah.
Hakuna mtu naogopa.
Kwa sababu najua ligi ishaenda.
Kwenda imeenda.
Sijui nyi anaenda na nani according to her?
Most likely ni Liverpool.
Liverpool, yeah.
Yeah. Kwa sababu naona ishaenda, si ndio?
Because hizo points ni mob sana.
Yeah.
Hizo points unless
Alafu Man City wanachoma jo, hawajaichoma hivi.
yeah, Man City, yeah.
Last season hazingechoma. Umecheki lazima zimeamka.
Yeah, everything is hard.
Yaani zinachoma.
Ile time inakuanga ni nyenye kushine, you guy. Kila mtu
But ni
Yaani Pep
uchoma.
sawa.
Guardiola.
Kila mtu uchoma.
Ni sawa.
Pep Guardiola jo.
But kuogopa mtu saizi hakuna.
But I think title hopes zenu ziko fiti, but ni yule farasi mnachase.
Ziko fiti aje.
Unajua bado mnachase na nyinyi.
Singekuwa tuna chase Man City tunge stand a chance. Hii Liverpool ya saa hizi.
Yeah, mngeambiwa like league si about Man City. Unajua mnafuatana tu.
But hata Liverpool nani Salah season yote last year sidhani kama alikuwa out that much.
This sharp.
He's very sharp. He's very sharp.
So haezi chapa season mbili bila at least injury ka tatu.
Yeah, January hayuko by the way.
Hizo game tatu wametuzidi nazo kutoka na injury.
Yeah. See, swali ni hakuna Africa Cup of Nations next year.
Sikunayo January.
Yeah, so Salah anaweza toka.
Yeah. Salah anaenda.
Uko sure?
Yeah. So actually, hii ni title hopes goes to Chelsea.
Yeah. Damn. Shit. Okay. Vile tumeambia wasee jo, sherehe imejipa na Go TV stream. Iko Nini.
Iko
Eka nene.
Go on, man.
Nini.
Na of course the story that ilikuwa ina make headline sana ni story na ADANI. So mi nishapatiana 2 cents zangu juu ya ADANI. ADANI mnachekiaje?
Mi naona ni vizuri vile kamenuka you guy. Sasa tunangojea tu America itoe list you guy.
Yeah.
Juu tulisikia kuna list. Guy, nikisikia Murkomen amechukuliwa kwa beach Dubai katantrarukia. Unajua US hainaga onyo.
Yeah.
Unasikia tu mbunge wa Kenya ashikwa.
Oh, by the way, kama msee ameshikwa na stories za fraud na kwa amepatia hawa tukitu.
Yeah, lazima wataje.
Yeah.
Lazima wako connected.
Tunangoja hiyo list. Nimesikia wase wengi wanasema wanangoja hiyo list.
Kwani mnatreat raia ka Epstein jo? The list. The ADANI list.
Tumesikia kuna hiyo do ya US alikuwa amekula. Sio wanasemanga do ya US haiwezi enda hivyo so.
So kama amepatiana watu kadhaa hiyo do ya US.
Yeah, do hiyo sendagi.
Na niko sure hizi raya zetu juu akina studio wanaweza kuwa walikimbilia mbaya.
Cause I think nini, unajua US vile utochaga wase outside America but not within the territory. Na feel kama inafaa kuwa simple sana. Ile design kama una interrogatiwa na CIA juu ya kitu kama hiyo, of course CIA ziko involved. But hata ikiwa ni FBI wana operate outside America, unaishia pahali alafu sikira iko pale iko ndege inacheza na deki. Unaulizwa, are you ready to go to jail? Utasnitch.
I've been looking for you.
Unajua utasnitch ma.
Yeah.
That's deep.
Naweza peana.
That's snitch.
Niko Murkomen, then there was Chirchir. And even Raila is here.
Ay, ay, ay.
Says kujua.
Ay.
The ADANI list.
Itakuwa fiti, itakuwa fiti you guy. Itakuwa fiti because kama walikula do ya US hapo naye kanaweza nuka.
Yeah. Yeah, but tutabonga juu ya specific crimes, but
Mi kitu tu nasema ni huu raia wetu at what point atatokea sasa atuambie kweli nimeona kitu mlikuwa mmeona, sisi hatukuwa tumeiona. Badala wase wampigie makofi ni kaa yeye ame invent some new shit na amepatia na story watu wamekuwa wakisema hapa for the longest, wase mpaka wamechapwa kwa airport.
yeah.
Nakumbuka wengine wametusiwa, wakina nani, wakina Madowo wakiongea juu ya hii story, si ndio?
Yeah.
Watu wamemwambia huu msee ni corrupt, huu msee ako na issue fulani fulani fulani, hakusikiza. Haya, saizi story inatokea, msee ako first ilikuwa ni under investigation and then saizi indicted ama something like that.
Yes. Yeah.
Alafu sasa ndio unatokea unaambia wasee I've decided to cancel the ADANI deal.
Afu watu
Lakini si
Watu
waliamka.
wase wanasema ati ni ya listening president.
wanasimama.
Hujasikia hizo CV? Wase wengi wase wa hiyo chama yake wanasema ati hii raya waga anasikiza wananchi.
Ni masikio yake kwani?
Akusikiza wananchi, amesikiza huku vile juu huku hivi ni order imetoka.
Anatoa tu za
Huku hivi si eti watu wanabembelezwa. Sisi kaa ingekuwa ni kusikiza ile time si tuko tunasema ndio angetusikiza.
Yeah.
Juu watu walikuwa wanasema mazee hapa kuna kitu inakaa fishy. First of all hakukuwa na mtu mwingine yoyote
Yeah.
kama tenda inapatiana, kunakuwa na watu kama wawili watatu, hata kama ni fake.
Wana compete.
Hata jina, weka tu hata jina yangu hapo hivyo. Zack pia alikuwa anataka hii tenda, tukaona hata toboa. Unaona? Lakini wase walikuja tu kama wameingia, wase wakasema hii kitu inakaa fishy.
Inakaa blanda.
So hiyo time haukusikiza. Alafu sasa hizi eti ndio wanasema he's a listening president.
Hivyo ndo wanasema, hivyo ndo wanasema.
Okay, utaendelea tu kulisten basi. Okay. Yeah.
What I see, this thing is nimeacha kubelieve Ruto in everything he says. Unajua kuna time alidissolve cabinet tukaclap you guy.
Yeah.
Na wale wasi walikuwa hapo nyuma yake wakiclap walikuwa ni the parliament. Members of parliament. Saa hii of course jana alikuwa na address the nation. By the time you're shooting this is ni a day after address the nation.
On Thursday.
On Thursday, yes.
Yeah.
Of course he was talking to his employees because wasi wako kwa payroll yake. Hakuna ile kitu ni kama mwende end of year. I think zile ma end of year party. Unajua hata wasi wakunywangi tei kwa sababu unaweza chomea mkubwa wako.
Yeah.
Kila mtu anamu, hey, drink, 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 drink. Of course pale ndivyo nini uploads ilikuwa tu zake akisema oh what you're trying to do. But kuna wale watu wamekaa mbaya, kuna wale watu walipanguza rasa nayo na hii kitu. Opio, Baba, wale watu wako on record wakitetea ADANI
Yeah, Adani.
Adani.
na Esther Passaris.
Yeah.
Zi kile mnasahau John Opiyo Wandayi on ilikuwa Thursday morning.
Mm. Mm.
'Cause si usiku kabisa ndio story ya US kuindict mse ilitokea.
Yeah.
Mm.
So by Thursday morning Ruto wako amebonga na Opiyo Wandayi.
Mm.
So Opiyo Wandayi akabaki I think alikuwa mbele ya the Parliamentary Select Committee.
Yeah.
Yeah. Mm.
Akaulizwa hii deal ya ADANI itahapenaje? Akasema itaendelea jo.
Mm.
Hii story ya ADANI hata kama wako charged na corruption, wako charged na corruption huko, si hapa.
Mm.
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 Hatujui nini nini.
Mm.
So 'cause Opiyo Wandayi nimekuwa nikisema hii ni raha ya kulamba rasa jo.
Mm.
Wajua, na amekuwa ni mlamba rasa for so long that ira ya unajua at least ukilamba rasa unafaa kuinua kichwa
For some air.
For some air, ujue kama
Yeah.
Upumue. Mm?
camera crew bado iko, 'cause unajua you at work.
Yeah.
Unajua semaga a sex worker is a sex worker, unajua.
Eh.
Yeah.
So time mnalamba rasa inafaa kuwa unajua ile time mpaka camera crew imeenda home, wako like, oh, you're just doing it for fun, huh?
Mm.
Sahi hata ni for the love, man.
Yeah, Johnny, for the love, like, oh.
Sahi hata aliletewa rasa ingine rusty.
Mm.
Yeah.
I don't think hata it wasn't a clean rasa.
Hiyo raya hata niko sure
Ni extra spicy.
ODM wakitokea wasema wana run for presidency,
Mm. Mm.
Eh.
I don't think atakuwa happy. Hiyo msejo anafurahia kuwa CS.
Mm.
Damn, yani Ruto tu akiamka tu hivi alafu amuenjoy that you're fired, the first thing mse ataangalia ni calendar, aonekani April 1st.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo rayajo.
Ah, yeah, pia
Opio
So I'm just waiting for someone to come out and apologize to us.
Wandayi anakalamba mbaya sana. Eh?
Juu tulikwambia.
Wife wa Ruto asha apologize.
Mm.
Unatafuta apology gani tena?
Mm.
Haukuona like if we've done something that you did not, we beg for your forgiveness.
Mm.
Haukuona?
Sisi sikuona.
Nicheki.
Nilicheki mimi.
Yeah.
Eh.
Rachel Ruto ametetea mzae na amesema kama kuna blunder walifanya tuwasamehe. Sisi kama Wakenya hatuna otherwise, ni kuwasamea tu.
Nazi mi
Yeah.
Eh?
nitasameza ile nimeona.
What?
Eh?
Yeah. Aliomba apology.
Vitendo zinaendana na action and inaendana na nini?
Eh? Mm.
Si ile kusema tu.
Mm. Mm. Hata kama iombee niko sure.
Yeah.
Wataombea. Unajua Rachel Ruto waga maombi ndo mbele.
Mm.
Mm.
Yeah.
So Reuters.
Unajua ni wase wangapi wenye hufutwa job na wanaombanga msamaha kwa mdosi wao, as in sitarudia tena.
Mm. Mm. Eh.
Unapigwa kalamu. Unapigwa kalamu.
Yeah, inakuwaga hivyo, yeah.
Mm.
We are not the Rutos.
Eh.
Ati oh, ati sisi ndio tulikuwa tumekosewa.
Yeah, bana. Si
Hapana.
Mm.
tunataka yani msamaha itoke kutoka kwa mtu aliyefanya makosa.
Ah, unajua huyo ni wife mpoa, anatetea mzae, juu mzae ashachoma.
Yeah, but mzee ndiye alifanya makosa.
Eh?
Mimi huo afya hajanikosea.
Eh?
Rachel amenikosea nini?
Yeah, alisema kwanza alisema we as a government jo.
Eh, as a couple. Mm.
Yeye yuko serikali gani?
Yeah, na akisema hivyo.
Mm.
Yeah, iko serikali jo.
Yeah.
Si ako na ofisi ya first lady, haya.
Ako na ofisi.
Eh, si ako na ofisi.
Unacheza nini?
Sawa basi.
Yeah.
Unacheza nini? Yeah,
Sawa basi.
Eh, ako ndani, eh.
alafu so tukigo back to ADANI, ilikuwa kwa Reuters, ADANI faces up to 5 years in prison for foreign bribery.
Mm. Mm.
Unacheki?
Mm.
And up to 20 for securities fraud, wire fraud, obstruction of justice and conspiracy charges.
Mm.
A jury of 12 would need to unanimously vote to convict ADANI, and he could appeal a verdict against him. So a jury of 12, the only thing inaweza mwokoa ni kwa hiyo jury itakuwa na a jury of his peers kama Mhindi fulani.
Mm.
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 Otherwise America jo kwanza ni walami jo.
Mm.
Alafu asikiira ya.
Mm.
Alafu unajua mimi naweza chomea, naweza make sure the jury wameona zile video za India zile wakiwa wachafu.
Mhm.
Zile wakikula na inzi.
Mm.
Iko imejam. Iko msee ni billionaire kwa hiyo country.
Eh.
Kuzufala anafaa kwenda jela. Akipatikana iko mweupe kama pamba, Ruto anamrudisha.
Mm.
Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Eh.
Hii kesi ikienda alafu ashinde, Ruto anamrudisha.
Mm.
Because actually the funny thing ni hata the company itself haingekuwa put up to consideration under the constitution.
Mm.
Because ukiangalia under the private public private partnership, hata kama umesuiwa, not even mko charged, kama umesuiwa, because hiyo section A inasema kama mlifukuzwa nchi fulani because of being corrupt na nini, and we've seen it with ADANI na other countries, B inasema kama mmesuiwa.
Yeah.
So unajua hii raia iliambiwa this does not stop. If you are a thief in India, wewe ni mweupe kama paa
Mm.
hapa Kenya, hey. So akiambiwa tu, akiacquittiwa whatever of the charges, ay, you guy.
Mm.
Yeah, anarudi.
And Dan is back.
Eh,
Yeah, asharudi.
Anarudi.
Mm.
atarudi.
Ruto.
Unajua hii raya yetu tumeizoea. Waga inatoa msia and then inamrudisha. So siwezi shtuka akirudi.
Yeah, akinini na nini. But sasa 20 years in prison. Hii ni American jail. American jail inakuwaga different jo. It's different. Kusa kosagi raya try kudinya jo.
Yes, kama Sutra iko.
Yeah. But najua raya iko pale, just teach me tantric sex. Nachikijua Dani amejifold yuko iko z. Chora saba kwanza.
Siku hizi
Yeah.
Serious.
nataka shika ukuta.
Yeah.
Serious. Lakini si America ilikuwa ya Wahindi, so wako tu sawa you guy.
Sio
America ilikuwa Wahindi.
Si ya Wahindi?
Wahindi gani? Sio Wahindi.
Oh, si tunasikia ilikuwa ya Wahindi mtu wangu.
Sio Wahindi.
Oh,
Hiyo ni walami.
Tunasikianga walioshwa nchi yao.
Ni Wahindi wengine.
Hiyo ni wale ni walami.
only Red Indians.
Eh?
Walami ndio walitaga Native American
Eh.
Native
Indians.
Indians.
Americans.
Zile raha zikaikawa Wahindi kabisa. Hakuna vile unaweza chekia Native American alafu kufikia ni Muhindi. Ilikuwa tu
Oh, si Wahindi, ni story.
Actually zinakanga Mexicans wako na feathers.
yeah.
Nakanga ni
Wanakaga tu ni hiyo.
Ah, juu Wahindi pia ujichocha.
Eh.
Wanasemanga huko ni kwao kiraya.
Eh.
Wanateseka Mumbai lakini huko ni
Huko ni kwa kina King Nakao.
eh?
Anaitwa Nakao.
Ah.
Juu vile mwafu nasema ati kunaweza kuwa na nini jury mwenye anaweza sympathize na ADANI.
Yeah.
Ikiwa unaweza pata nani, unaweza pata Punjabi fulani pale amechoka na nini, the atrocities, akuchome zaidi.
Yeah, ina depend.
Yeah.
Nini yani?
Unapata wrong one you guy.
Ama upate jo muhindi alikuwa ameinvest na ADANI. Kwa saizi stock ya ADANI jo sijaiangalia, but niko sure jo iko free fall jo. Hiyo ndio aga shida like
Yeah.
Nilisikia kalianguka mbaya guy.
yeah.
Kalianguka jana jana eh. Nilikuwa nacheki kwa news vile US ilisema hiyo raya walami hawachekagi. Nasikia walitoa do yao huko.
Yeah.
Alafu uzusha daily you guy. Uzusha daily. Mpaka sometimes ushindwa, is this the same ADANI? Kuzikiangalia Twitter, hiyo raia waga ina trend. Huko kwa ipendwi. Hata ukicheki nini most of this whatever channels za YouTube za Kihindi. What happened to ADANI today?
Oh. Hawataki vako za hiyo raya.
Ah, Z.
Oh. Na amekuja Afrika na ubaya jo, nilimwona akiwa na Samia jo.
Yeah.
Ashaingia TZ jo. Nilimwona wanasalimiana na Samia.
Nani?
ADANI.
Yeah.
Yeah.
Hey, nikajua hiyo ni TZ jo nyinyi.
So that was like ilikuwa last month.
Oh shit.
Hamjajiona. Ilikuwa last month.
Yeah.
I think niliona kitu kama hiyo.
Oh, aliingia last month.
Yeah.
Unajua nilimwona anasalimia Samia nikajua nyinyi hamjajionea. Si tumelia huku.
No.
Ameamua Africa you guy. Ameamua anakufa na sisi.
Hey, baada Samia deal na nani ADANI ata need suluhu eh?
Eh.
Hey, iko zile raya.
Uko like at least Kenya alipata nini, we are playing hard to get.
Eh? Eh.
You guy alienda pale akapata ni taifa telezi.
Mm.
Alienda shu.
Ah, eh.
Country ilikuwa wet
Eh.
Hey.
Ah, Samia.
Ko like where am I?
Yeah. Yeah, so ilikuwa ni nini like ADANI stock in trouble again. So ilikuwa imefall, ilikuwa kwa Hindustan Times stock market. Ilianza kurudi juu tena. But Financial Express kumesema ADANI Group shares extend losses slide another 10%. Alafu Kenya cancel $700 million deal. Achiki. So hiyo ilikuwa ADANI and well, of course wacha tuendelea kufuatilia, but mimi sitakuwa surprised Ruto akirudisha ADANI. Nyinyi ndio mnafikiria nini? Ruto saizi hata niko sure every Sunday kuwe mkimuwatch. Tukimwona naomba, alafu mnashindwa prayer ishaisha kwa nini jo amefunga macho? Kumbe the extra prayer ni msave ADANI. Then anafungua macho. Yeah.
Mpaka kwa unajua kwa maombi, before maombi, ile common mnaambiwanga like kama kuna mtu ako na special request inua mkono.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Unajua wale ama come forward.
Eh.
Hao wengine mnaambiwanga kama umefunga macho. Unajua sasa mkifunga macho unapata wale watu wako na burning issues you get.
Mm.
Yeah, yeah.
Eh,
Wameinua mikono yote mawili you get. Mpaka wamepeleka tule tu nini a prayer
ka prayer request.
Yeah, prayer request.
request.
Ka prayer request na wakaandika.
Niko sure Ruto iko like protect my brother ADANI.
Mm.
Gautama.
Anaita Gautam.
Ah, go town.
Gautama ADANI.
Gautam.
Alafu unajua hiyo yake prayer request inapelekwa na Nick Ruto.
Acheza.
Mm.
Nick Ruto ana work for ile law firm ina represent ADANI Kenya.
Yeah.
Alafu kile wasee wanasahau ni history ya ADANI ilikuwa Ruto amecancel Ketraco na airport, haja cancel health. Health bado ni ADANI.
Mm.
Oh.
Unajua hivyo.
Mm.
Alafu health do ilikuwa inatoka Safaricom.
Oh yeah, shit.
104 billion. Hii 104 billion, part of the money ina ndio inaendea Ndii na wife wake. 104 billion. Nashinda kwa nini Ndii uongea mbaya? Ndii uongea mbaya juu ako sawa juu hakuna gava.
Kwa hivyo ni arifu ya Ruto design mpaka haiwezi canceliwa sahii.
Yeah, saizi Ndii uonege ongea mbaya juu. Buda.
Amu mcheki you guy. Kana umanga you guy, hata niliona juzi ameandika, alikuwa ameambia dem fulani you are a poor farmer. Alikuwa amejaribu tu kumwambia shida za mafarmers. Akajibiwa you are a poor farmer jo.
Yeah, hiyo wagana hizo.
Watu walijam.
Ndi wacha enjoy.
Unajua wao wanalima watu, so he might anajua poor farmer.
Yeah.
Acha, lakini hiyo raia you guy, gava ingine mbaya ikiingia ndi jo atakapitia. Juu watu wengi wamekula moto naye sana.
Yeah.
Kula moto.
Na hiyo tu ndio sisi tunaomba kwa wale wewe ombea Adani, sisi tunaomba tu yani tupate ile serikali iko na mtu hata cheka na mtu yoyote amekula do isiyo kia halali.
Huh? Mm. Mm.
'Cause mi kile naezataka ni what if kuna mse wa States ule alibribe mse wa ADANI, alafu mse wa ADANI akabribe mse wa Kenya, alafu kukuwe na hiyo money trail vizuri kabisa. Unajua vile tunashinda tukibonga juu ya list.
Yeah. Follow the money.
Mm.
Unajua waga follow the money jo.
Mm.
Alafu the money jo inafika, anaambiwa, let's go to his house.
Mm.
Anafika hapo yenyewe anapata Gucci shoes. I'm like, okay. Ko, ko, ko. Fungua mlango iko like, nowadays I just deal with sports and here's a face.
Yeah.
Yeah.
Ah, you guy, hiyo raia inaweza teseka. Unaona vile ulikuwa unasema jela za US jo.
Mm.
Hii raia jo ni ka exotic breed jo huko New York jo. Kwa sure jo wanaweza shine nayo. Wanaweza shine nayo mbaya. You guy wanapanguza tu mchanga ya mara kwetu.
Mm.
Ay, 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 ay.
Yeah.
Ah, huo msee ameogopa.
Mm.
Ameogopa kabisa because hata kuna statement nilicheki wanaanza kutoa. Wanaanza kusema vile hawako, unajua hawako na hizo raya ndani.
Mm.
Hawakuwa haikuwa finalized.
Ni sawa, ni sawa.
Wanajaribu kujitoa ati tulikuwa tumeongea tu lakini hatukuwa
Ni sawa, ni sawa. The money will be followed.
Yeah.
The money will be followed.
Just follow the money. Mm.
So janza tu kujua the money will be followed.
Mm. Yeah, 'cause unajua hata ukianza kufuata do, umeifuata, umeifuata, uend up Sugoi.
Mm.
Unajua unaweza think twice. Lakini ukifuata ujipate mara kwa tuko yes.
Yeah.
Unajua utafika Sugoi jo upate kuna diplomatic immunity.
Mm. Mm.
Yeah. So hiyo story of course tutaendelea kuifuatilia, but kwa mnabonga juu ya, I think ilikuwa ni Zack na Ian, kwa mnabonga juu ya accident fulani ili happen, eh?
So kuna accident fulani ili happen.
Yeah.
Sijui ilikuwa ni wapi?
Side za Embu.
Mm.
Embu huko ya.
Mm.
So ile kwenye zile harakati za kwenda kuangalia kurescue nini nini, juu gari imeanguka kwa mtaro ka ina face the other side. So iko
Ilikuwa ni Mark X, a black man.
Mark X ya black.
Oh, okay. Mm, mm.
So watu wanatry kufikiria vile wanaweza kuitoa. So ile kushikashika vitu hivyo wakashika plates.
Mm.
Mm.
Wakapata number plates zimefunikwa na sticker.
Mm.
Mm.
So kumbe hawa wasee walikuwa wameiba gari
Mm.
Mm.
wakaeka sticker, alafu sasa walikuwa na so wana overspeed,
Oh, that's why kuna overspeed.
Mm.
alafu wakapata accident. So hiyo video inaisha vya abrupt, so hatujui what happened, kawa walipata hawa wagondi juu kawa wasee walipatikana hapo si ni wagondi.
Mm. Ah, ni Wagondi.
Mm.
Wanafaa kuwa
Mm.
Yeah, pale unaokolewangwa jo na ngumi jo.
Mm.
Unauliza nini imevunjika?
Mhm.
Acha tuvunje tena. Wakenya wachekagi.
kwa sasa hii ni kujua the owners of the car wako safe, because kuiba gari haziibiwagi tu hivi hivi.
Mm.
Yeah.
Sidhani siku hizi unaingia tu kwa gari ya msee na unawasha unaishia, lazima ukuwe ni either gunpoint ama
Mm, mm,
Carjacking, yeah.
carjacking, vitu kaa hizo.
mm, mm.
Mm.
Oh.
So hujui kama watu wako safe ama nini.
Yeah.
Na ilikuwa area gani walibambua area, ilianguka area gani hiyo ndaye?
Si Embu.
Mm.
Oh, ni Embu.
Yeah, walikuwa Embu, eh.
Siku hizi Embu kuna mambo.
Sasa
Yeah.
Embu, kananuka hivyo.
Yeah.
Mm.
Ah, lakini huko basi haina noma. Haina noma kama ni hizo. Kuna area unaweza bambiwa kanuke mbaya.
Mm.
Kaa gani?
Ha?
Kaa gani?
Huku tu Nairobi kama kwa slums, watu wasikie gari ni ya wizi. Sio wanaanza kutoa tu mabetri. Hata wanakuibia tu.
Mwizi anaibiwa.
Wanakuibia tu. Lakini tuna hope vile umesema wako fiti.
Hao watu I hope wako fiti.
'Cause pia makarao huchoma when it comes to hizi nini za gari imeibiwa. 'Cause sana sana unajua wao wakikubamba, first of all zile round wao uchapa na wewe ni za kuclear nini account yako.
Mm.
'Cause maybe wakicheki uko na ndai poa, wanakuwekanga hapo backseat, alafu unapatia pin.
Mm.
So wanatoka bank Wanaenda M-Pesa. By the time wanamalizana na wewe huko like unaanza zero.
Mm.
Mm.
So makarao huchoma design wakiget tip, maybe ama acheki nini, msee acheki vile maybe kama kuna msee alikuwa witness to the carjacking.
Mm.
Makarao akipata hiyo nini waanzanga kuspray bullets. Maybe na mnapata most of the times mwenye gari anakuanga maybe kwa trunk ama
Yeah.
Kwa boot.
amekaa hapo nyuma,
Mm.
Oh shit.
wanakutumia kama human shield.
Yeah. Kenya nakuwaga ni jambazi hatari.
Mm.
Unajua wachukuagi like unaweza kuwa jambazi wa kawaida alafu
Mm.
Mm.
kue.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Hey.
Kwa hiyo imenikumbusha pia vile nilikuwa Kisumu, unajua ndio huko kusa.
Mm.
Unajua gawe raha jo.
Oh, ule reporter wa NTV uko kosa.
Jo alifanya jo nini na piece inaitwa GOK,
Mm. Mm.
Mm.
Gangs of Kisumu
Mm.
Mm.
jo. Jo.
Mm.
So Gangs of Kisumu jo ati azicheki na wewe. Ukienda kuingia tu kwa keja hivi.
Mm.
Because kuna places zingine waga beautiful. Kisumu kuna place inaitwa Milimani. Some
Mm.
Mm.
beautiful houses.
Mm.
Sikianga jo hivyo jo unaenda kuingia kwa keja, kabla gate funguliwa unasikia fang kwa window jo. Unajua fang.
Mm.
Mm.
Nini?
Mm.
Panga jo.
Mm.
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 Like fungua hii mlango.
Mm.
Fungua hii mlango ama nitoe hii glass. So time inabidi umake mind yako kile unadu. But ati crime ya ujakani saizi kameshika jo.
Mm.
Ah, okay.
Yeah. So jo wa accent yetu musemaga ni raia ni za kuthreaten waanze kucheka.
Mm.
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 Ati, like, aje ujinga.
Mm.
Unacheka nitakata wewe.
Eh.
Yeah, so ujakani crime imekamika kwa high because economy ya inadu vibaya. Unajua hivyo?
Mm. Yeah.
The only people doing well in Kenya ni politicians.
Mm.
The rest of us jo tunadinywa jo.
Mm.
That's why chikiki every time wanashinda wakirelease statement. Economy inadu poa, economy inadu poa.
Mm.
Unaambia jo hatuoni hii story.
Mm.
Chiki ndi yuko hapo middle class.
Yeah.
Mm.
Kwende.
Kananuka hata nilikuwa naambia hizi raya kuna niliona a long time sijaona raya imesina chain. Niliona juzi msee amesina chain. Mm. Ile nilikuwa nawaambia jo ameshikwa na raya za boda boda jo.
Eh.
Eh.
Mm.
Alafu alikuwa kwa nduthi jo.
Mm.
Raya zilikuwa afadhali angekuwa mguu. Sasa sisi watu wa boda boda tutabebwa aje? You guys zilimkimbiza zikambamba.
Oh. Mm.
Eh.
Nikashindwa watu wana snatch chain. Unajua hiyo crime ilikuwa ya kitambo you guy.
Eh.
Ilikuwa tu ya kitambo ile time watu hawakuwaga na ma gold na ma silver sana.
Mm.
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 Sasa watu wako nazo, so economy haifanyi poa you guy.
Yeah.
Mm.
I see I want to try to free from the chains of poverty.
Break free.
Yeah, free, break free.
Oh shit. Eh.
Mm.
Mm.
Na raia kutandika. Hii raia zina hasira hapa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah. Hapo nje saizi mazo usikosane na watu.
Mm.
Mm.
Yeah.
Ile hasira watu wako nayo.
Mm.
Eh.
Mm.
Ah, ni blunder, ni blunder.
Wewe ndio wanakuachia yote.
Eh, ni blunder kabisa, ni blunder. Alafu unajua nimenotice wase wamerudi kutembea mguu.
Mm.
Hizi maroute za maslums.
Yeah.
Ukiangalia njia ya Ongwaro, njia ya wapi, watu wamerudi zile za kutembea tu mguu.
Mm.
Jo, ni kama watu hawana fare jo. Ni kukanyaga tu route 11 wakitoka job.
Mm.
Mm.
Yeah.
So kuna rundo bigi around kitu kaa 7 to 8.
Mm.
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 Kuna rundo bigi sana ya mraya tu kwa barabara zinatembea.
Na maandamano fulani. Mm.
Unajua kuna time wasi walikuwa kaferare kako
Mm.
Mm.
wanaenda na ndaye, lakini nikaa tumerudi siku za Moi, ile siku za Rael ilikuwa inakanyaga from Dandora you guy
Manze.
Yeah, yeah.
all the way mpaka Inda.
Mm.
Mm.
Mm. Yeah, saizi watu wana burn calories tu.
Mm.
Hey, poverty inafanya burn calories mbaya.
Mm.
Au sasa risk ya Kenya uaga kutembea ni poa kabisa and it's actually good for them, but sasa magari na bodaboda pia
So mm. Mm. Mm.
Mm.
ziko tu na wewe hapo. Wewe unajua umepatia njia hii mgongo kwa unajua hii side
Mm.
Mm.
the only things zinafaa kukuja hii side ni vitu zinakaa maybe from hii mbele, kumbe nyuma yako jo kuna raia nduthi inakuja.
Mm. Mm.
So there are so many risks involved, eh?
Mm.
Mm.
Na kutembea. But mi majuzi vile nilikuwa ocha, one of the things nilifeel ashamed ni mother saizi iko around 72 na mother like place church yao iko ni the only way anaweza access ni by foot, najua.
Mm. Mm.
So vile maocha zinakuaga,
Mm.
Mm.
so maocha hivi, so nilikuwa unajua alini force jo niende church jo. So nimeenda church majuzi,
Mm. Oh shit.
Church gani?
yeah.
Mm.
Nenda church ilikuwa SDA jo, nishafika pale.
Mm.
Ah.
Oh, Sato.
Mm.
Yeah, join the club, eh.
Yeah.
Mm.
Nikaenda pale, alafu ikakuwa, tunaombea yeye, tuko Nairobi.
Mm. Mm.
Jose.
Jo. Nikaombewa kidogo, alafu sasa nikaanza kucheck, nilikuwa like back and forth ilikuwa around 5600 steps.
Mm. Mm.
Usahau mother ni 72 na hiyo chapa hiyo trip, because apart from kuna kuwaga na prayer day na kuna meeting day, so ni Saturday na Sunday lazima achape hiyo trip.
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia kulikuwa na funeral fulani ile ilikuwa kwa huo anko yangu ile nili end up nikiinterview. So first of all nikienda kuzoja ni msee hasikii poa. So ukitaka communicate naye the best way ni kuenda. So ilibidi lazima nitoke ocha nishie. So mother ndiye alikuwa ananipeleka. Sio ilikuwa distance, ilikuwa like kuenda ni 4000 steps, kurudi ni 4000. Kumbuka kuna funeral, so mi nimeenda nikadili na hiyo once. Mother ni wale wa jaka like yeah. So yeah, bado like after akarudi tena na yeah, hiyo time uka notice jo Nairobi.
Oh, kumalizia. Nimeenda kumalizia.
Yeah, Nairobi ufanyaga tunaishi unhealthy. So hii kutembea inaweza kuwa poa if it was safe. Unajua ocha kutembea ni safe. But Nairobi jo unashindana na gari, unashindana na sijui na nini.
Na boda boda.
Lakini kama you guy kanarudi. Kama justice. Kanarudi tu chini ya maji tu pole pole. Because hiyo ukiona garundo kama hizo zinamaanishaga wako na mbio you guy.
Yeah.
Hautawashinda mbio. Tumerudi zile era za unachukua simu ya mzee, raia na kukimbiza jo kutoka ziwa mpaka tao.
Yeah.
So nime notice, nimeona tu mob justice tuwili. Nilicheki kamoja Ongwaro na hiyo nakwambia yaya. So nikaanza kuona ni kama raia zimeamua. Hakuna kungojea polisi.
Yeah, raia kwa amegrab ama ndio chain. Yeah, mtu alikuwa amegrab nini?
Ilikuwa ni hiyo chain.
Oh, na Ungwaro?
Lakini hizo maeria za Ongwaro ilikuwa ni kanangos, kafon.
Oh, okay.
Kafon you guy within kitu ka 2 minutes you guy. Sura ilikuwa ni kaimati tupu.
Raia kuakti haraka.
You guy watu wako na hasira.
Raia kuakti haraka sana. Mpaka unashindagwa, mushindwa na ase, unamkagaje asubuhi? Unaangalia vizuri uko Nairobi. Alafu unaenda kuiba. Like najua uko desperate, like is it worth it? Cause first of all karao watakushoot. Unajua? Cause Kenya ijalishagi jo. Unaweza kuwa umeiba mboga jo. From mama mboga. Hiyo time ndio utajua it's mama mboga government. Unapigwa risasi roho safi, si ndio?
Yeah.
Alafu ikikuwa umeiba kitu yote ingine ni mob justice. Na raia ziko na hasira jo.
Yeah.
Raia inakupiga ngumi mpaka ushaipiga. Ushaijaribu dondi. Kama Tyson na nani? Yeah.
So the only safe thing kuiba saa hizi tu ni uibe ukiwa huko juu.
Yeah.
Tuibe ADANI,
Labda kama uko ndani ya gava.
Yeah, politician, yeah.
Uibe na kalamu.
tuibe na kalamu, tukatae kulipa rent, tukatae huko juu.
Yeah. So chikizo za kina nani anaitwa Karen Nyamu hizo. Yeah, hizo ni umang'aa tu. Udem. Alafu anaanza kutuambia I earn 1.2 million shillings. Fuck you, we know. Unajua, it's not like
Yeah.
On the lower side. Labda namwambia.
yeah, hiyo ni salary ya nini? Suka hapo, hiyo ni salary. Si ndio ilifanya hata Samido akaacha kutoa ngoma. Toka uchi. Tutolee ngoma zako hapa wewe.
Sawa.
Kuna msee alisema si ungeuza gita moja ya Samido. Alisema za ovyo.
Yeah.
Hiyo raia waga inaongea mbaya. Itolee hizo kwa Facebook uone jo. Utapokea matusi hujaiona.
Sasa huyo Samido.
Afu dem iko lucky sana.
Utapokea.
Unajua Kenya, rules za Kenya na rules za hizi so called developed countries zinakuwaga very different. So jua raya za auction ziliingia kijake. Unazingia pale jo kwa closet, toa ngodho unazinusa. Alafu unajua Kenya itasemekana ni pervert. Utakuwa unataka kujua ni gani safi ndio zinaweza enda auction.
Zile hazijatumika sana.
Jo.
Wali auction vitu zake?
Walienda kuchukua vitu.
Oh, oh.
Sasa sijui kulikuwa na mpaka footage. Hamkuona? Kuna footage walienda Runda.
Zizi.
So walikuwa nini na makarao. Alafu I think waliingia mpaka kwa keja. So hiyo time ndio akaanza kumake calls.
Oh.
Acheki, because of course never let a politician rent your property. Unajua alipagi rent.
Yeah.
Mm.
Yeah, so kuna tu hiyo. But walikuwa wamenini. So naingia pale jo, unaweza kunini jo, unapata jo ngodha pia Samido iko hapo. Imeandikwa Mugithi. Uko like,
Samido Volume 1.
Is lucky pants. Eh?
yeah.
Achel.
Alafu unajua Samido waga ni original msapere.
Achel.
Wajua wasapere wengi waga Texas Rangers. Ila yeye najua. Godfather you guy jo.
Oh God.
Na iko na feather and then boots zinafika.
Zile cowboy boots.
Sapere waga na hizo vako.
Lazima ikuwe na kale kakamba ka hapo.
Kuna time nimeona amepigilia hiyo full combat ya Texas. Na so wakipata hiyo wanaweza pata do mzuri. Juu hizo boots wanga expert.
But ningetaka kunini hapo nini, what is there to be auctioned? Unacheki. Yeah.
Pata nini ka box kadogo kameandikwa treasury.
Mhm.
Ako ni anafungua. But alitry kuauctioniwa whatever, akaongea mbaya kama kawaida. Watu wako sasa wako desensitized.
Hey, mazee.
Mm.
Kuzio demu hiyo bonga mbaya, ushacheki akisema tunateta nini juu ya tax na hamna job.
Mm.
Yeah.
Aya, mazee hiyo bonga mbaya jo, hiyo bonga mbaya sana.
Yo semaga hivyo.
Kwanza raya zile zimesota. Tunakosewaga heshima jo, yani all the time akibonga.
Yeah.
Si ndo tunakosewa heshima.
Yeah, hii gava imekuwa na ovyo.
Kuna time fulani pia alikuwa anaambia dere wake overlap.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Mm.
Mombasa Road, eh?
Yeah.
Yaani wale serikali ikibadilika jo watashangaa.
Yeah.
Si nakumbuka pia aliuliza benyewe udemu bonga mbaya.
Aya. Mm.
Ako like some of these wasi wakizusha about finance bill.
Mm.
Ati some of these vitu zina tax kama hizi ma king size bed. Nyi mko nazo, kwa nini mnazusha?
Mm.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Yeah, ilikuwa so like hizi ma street bed za 1.2 million.
Mm.
Yeah.
Kama hamna mnazusha kwa nini? So awaganti rada.
Tulalie tu zile bed zetu za futi 3 sasa.
Yeah.
That
Yeah.
Alafu pia place nilipata place niliona pia uchoma mpaka ana attack nest yake tu.
thinking is so juvenile.
Eh.
Cause wase wengi wanasema lifestyle yake mwalao pia kulipa rent.
Mm.
Cause most of the time ako clubbing.
Mm.
Na yeye alikuwa amesema ati aluta pifu.
Mm.
Yeah.
Pia aluta ifu.
But
Kazi mbaya na udem.
Waga amechanganikiwa. Niliona hata maoni yake akiulizwa hiyo story wa vile Ruto alikuwa anabonga.
Amechanganyikiwa.
Walimuuliza maoni hapo, alikuwa amechanganikiwa tu. Waliuliza story ya ADANI, nasema ati hatukuwa tumeangalia hiyo story poa, lakini sasa tumeangalia poa. Yaani anafuata tu.
Too many akina nani?
Yeah.
Si ni yeye na Ruto jo mtu wangu. Sinajua vile niliona Ruto amekamkaa amenyoa. Unajua atembeleagi kinyozi. Nilijua kichwa imeanza kuwa moto.
Hiyo ni kitu funny nimekuwa nikisikia mkisema alinyoa, hajanyoa.
Yeah.
Nimecheck foto zake mpya.
Hajanyoa?
Ni ile nywele tu ina disappear.
Ina disappear.
Ni ile stress unampatia.
Hajanyoa you guy.
Stress.
Ni stress anapewa. Nywele inaanguka jo.
Ile stress iko hapo ni noma.
Yeah.
So saa zote
Mimi nilikuwa nafikiria amenyoa jo.
Zi hajanyoa.
Eh.
ni kucha ziko kwa kichwa zina kuna vitu.
Yeah, anashindwa jo.
Ukiangalia tu kucha zake unapata nywele zote ziko kwa kucha.
Eh. Oh,
Hiyo ni stress.
Yeah,
Hajanyoa.
Baada ya miaka 2 tu. Mm.
Unacheza nini?
Raya zimekaa hapo miaka 10 akina Unye. Mm.
Yeah, hajanyoa jo.
Mm. Mm.
Yeah, alafu nani alikuwa ananionyesha ile nini account ya State House Kenya.
Mm. Mm.
Lejo iraya jo nikawaga, unajua wewe ndio waga mtu wa Instagram.
Mm. Mm.
So waga lazima mset.
Mm.
Unajua lazima mset.
Mm.
So kuna ile design anakuja na cup ya chai anatembea hivi.
Oh, jana.
Oh, yeah. Mm.
Anakuja na cup ya chai, alafu raya fulani inachukua.
Jana,
So je, Itumbi jo iko na job.
Mm.
Yeah, because afterwards lazima aende kwa ile the Office of Special Projects.
Eh.
Yeah.
Lakini unajua hii ya Ruto lazima, alafu unajua lazima mko mmeorganize. Kuna mkubwa atakuja na chai. Alafu pia make sure mkubwa hajamaliza chai. Unajua pia anaweza maliza chai jo. Unajua mkubwa.
Alafu pia usimpatie chai ya moto sana.
Yeah.
Eh.
Unajua kuna ile chai ya moto ile unachapanga sipi hivi inamaliza ulimi.
Eh.
Yeah.
Hauna taste for the rest of the day.
Nilicheki hizo zilikuwa
Tu wako na shida.
Vile umesema Itumbi you guy, nimekumbuka jana. Ilikuwa ni jana ama ni juzi? I think ni Rachel Ruto alikuwa na birthday. And then hiyo raya ikaandika kwa tweet yake, hey, my love, happy birthday. And then pia yeye akajibu hapo hivyo, thank you my love.
my love.
And then kuna raya ikaandika hapo chini, Itumbi waache ujinga.
Oh shit.
We know it's you.
Aja ni kweli jo. Yeah. Kwa sababu ni Itumbi anajiongelesha. Both accounts.
Nimwambia wacha.
Yeah. Both accounts ni Itumbi jo.
You guys walikuwa wanatoa tu my love hapo chini cho. Kamchomea je, Itumbi wache ujinga.
But hii country tuko idle lakini.
Kuna watu.
Yeah, cause pia to think about it from another perspective.
Mm.
Like hii country zile shida iko nazo, tunataka kujua kama president na wife wake wana ni birthday zao.
Mm. Mm.
Like I don't give a fuck. We kwenda huko na birthday.
Mm.
Pia si tulizaliwa. Unajua, si it's nothing special.
Eh.
Ati, oh, today is the president's birthday.
Yeah. Mm.
So what? Hawa nyinyi mna feel ni special.
You guy, watu walikuwa na bonga mbaya. Hey, watu walikuwa na bonga mbaya sana. Wasi wataki kusikia birthday ya any raya ako connected na Ruto. Mm.
Alafu unajua hapo pia unatoa zile za ovyo. All I want is a piece of the national cake. Fuck your birthday cake. Yeah, jo.
Ay, ay, ay.
But vile usema gani, a broken clock is right twice a day, si ndio? So kuna hii story ya Domestic violence and imekaa ikakuwa story moja mbaya sana.
Mm.
And one of the things sipendagi siku hizi ni tuna live in the masculinity era.
Mm.
And in the masculinity era kuna maboy wamekam kubelieve that for them to feel good about themselves lazima wababaki wamefight madem. Mpaka nakunga majuzi kuna raya iko imeandika kwa Twitter jo, "Woe unto you if you marry an educated girl."
Mm.
Najua educated women stay away. Sijui unajua hizo bullshit.
Mm.
But saa kuna kitu moja Ruto alisema ile nilifind ikiwa interesting.
Mm.
Sikizeni.
It is time for each of us, political leaders, public officers, religious leaders, traditional institutions and family members, to do our part in raising boys into morally upright men who will never need to affirm their masculinity at the expense of women.
Sikia hiyo.
Mm.
Saizi I think tuna grow na wase wana believe that for them to feel as men lazima bring madem down, na alafu sasa inaanza kuturn into violence.
Mm. Mm. Mm.
And kuze stories za femicide this year zimekuwa mob sana.
Hey, zimekuwa I think hii time ya maandamano zilienda zika the maandamano before maandamano ya finance bill ilikuwa ya femicide, stop killing our women.
Mm. Mhm. Mhm.
Of course hiyo story sijui ika die down. I don't know kama ni hizo nini zili die down ama the spotlight on them yenye ikuwa enough.
Yes.
But immediately after, it's been like after 2 days, after 2 days, after 2 days. Na ni same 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 nini, kama ni msee ako nini, amenajisiwa, napata ako mutilated ama amemadwa.
Mm.
Alafu kwa saizi I think one of the stories making headlines ilikuwa ni police in Nakuru sick preacher who stabbed his wife as church disowns him. Sura yenyewe inaitwa Elias Njau. Na Elias Njau jo iko na ile nikaa Mwau ndio hero wa hii raya,
Mm.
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 'cause iko ni beard gang. Alafu yeah. So Njau reportedly fled after the attack, leaving Wanjiku critically injured. Neighbors intervened to rescue her two children aged 2 and 10, whom he allegedly tried to harm. Usikumbuke sau hii raya ni pastor.
Yeah.
Ndo naambiaga wasee jo, ukinikujia mimi ni mchungaji,
Wa? Mm.
Enda ukachunge makondo.
ukwambia mimi si mnyama anafaa kuchungwa.
Mm.
Toa ujinga wako hapa.
Mshugaji, you guy.
Na kama mimi ni mnyama, mimi ni mnyama wa pori.
Eh.
Sichungiki. Yeah, jo.
Ah, yes.
So yeah, hizi stories za whatever zimekuwa mob sana.
Mm.
Alafu pia inani remind like kuna show, the full show was what I watch on Tuesday.
Mm.
Mm.
But ni show tuko nabongana nani jo, uboy jo nani, JB Masanduku jo.
Mm.
Na JB jo alikuwa anabonga jo. Na ile time jo alikuwa amemari ude anaitwa Tina Kagia jo.
Mm. Yeah, nakumbuka.
Ude alikuwa anamuona wo jo.
Mm.
Eh, you guy, nakumbuka akitoa hiyo story hata mahali pengine, you guy.
Yeah jo. Ude alikuwa anamuona wewe nika small jo.
Alikuwa na mwana mmoja akajuani.
Mm.
Mm.
Yeah jo. So mpaka inakuonyesha.
Alafu funny thing, Kagia Kogia ni
Nikusumbua.
Yeah.
Kasumbua, eh.
Kasumbua ni Kagia.
Ndakongota tandika yo raya jo.
Eh. Mm.
Hapo ati ni ile proper beating jo.
Mm.
Yeah jo. Ila like he's brave of course kupatia na hiyo story because just men sikufaga na vitu kaa hizo.
Yeah, what, yeah. Mm.
But kwa sema jo dem alikuwa na muattack design zingine. Alafu najua the fact alikuwa na leo.
Mm. Mm.
Jo kileo uko
Yeah.
Eh, haujielewi.
yeah.
Mm.
Yeah, ilikuwaga ile jo naamka hivi unashindwa, jana nilipigana Tyson.
Mm.
Spela ila.
Alafu sasa, alafu wajua kwa nini unajua ni Tyson?
Eh, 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 eh.
Atembea jo na kathong, katakundu jo akienda. Mcheki jo Tyson jo na Netflix jo.
You guy niliona jo haga zinatetemeka, you guy.
Yeah, jo.
Eh, eh.
Tyson jo alipita hapo jo.
Inaitagwa Makende guard, you guy, kwa boxing. Mm.
Oh.
Mm. Well, eh?
Asi, but ile rasa yake ilikuwa nje jo.
Si
Yo akiishia rasa ilikuwa nje.
inakuanga imezuia KE and then nyuma, eh?
Kama si wasumo. Kale wasi wasumo.
Eh, eh. Unajua kuna
Haukuiona?
Zi sikuona.
Enda isearch tu saa hizi jo, hatuwezi onyesha wasee juu hii sasa ni it's a family show. And if you doubt, sikia tunaambia raya.
Gereza boki iva.
Yeah, the Weekend Update is a family show.
Mm.
And if you doubt, fuck you.
Mm.
So, yeah, huyo msee jo alitembea jo na kitu.
Eh,
Alafu unajua shida ni
mm.
Mm.
hautaki video itokee kama umeangalia rasa ya Tyson.
Mm.
Like, what you want? Unajua, like hautaki raya ifikiria unaiangalia.
Yeah.
Mm.
What you want from me?
Mm. Taiso hata wale.
So hiyo ilikuwa ni after fight.
Ama
Before.
Ilikuwa before fight.
Ilikuwa weighing.
before fight.
Alafu huo ni mto yake alikuwa na muinterview. Like America is just weird jo. Yeah, America ni Babylon. Naangalia time kuna juaga huko ni ubabini. Jamaica is the righteous land. Alafu raia kama nakuuliza unataka kwenda the righteous land ama Babylon? Ukawacha tu niende Babylon. But back to history ya domestic violence. So now we have a pastor anapiga wife. Ai. Unajua
Na si na ukisema kupiga you guy. Cause at the time nani huyo wife yake ako ICU.
Alikuwa na mdunga.
Alikuwa ni kumaliza you guy.
Kumkatakata.
Yeah, of course ukiangalia stabs zenye ziko kwa hands, kuna nini amemkata hii finger mpaka nail inatoka. Mpaka the whole, like kuna hata finger sana hizi fingertips. Kuna zenye ziko missing. So uko like hey, hii ni nini gani? Kama anafanyia nini? Kama anafanyia kondoo hivi. You guy, what about raia ya kawaida?
Mapasi.
Unajua, pasi unajua hata akianza na sermon yake anasema, can my beautiful wife please stand?
Si my beautiful wife. Hiyo hawasemaga, watumiagi hiyo lugha. Wanasemanga my better half.
My better half.
Hiyo mbavu yangu. But mapasi wanakuanga tu na shida hii guy. Mapasi wanakuanga na shida moja bigi sana because si unakumbuka pia ile time Ng'ang'a alibonda raya.
Yeah.
Na Ndae. Unakumbuka alibonda raya na Ndae?
Unajua hiyo raya ili like kama kuna msee anajua inaitwanga kujiri what? Rebrand. Hakuna mtu anajua, so uchekaga juu ya Ng'ang'a hapa. But hii raya ilidedishaga. Ilikuwa wasa wawili I think. Alikuwa na ile range yake.
Oh, juu mimi nakumbuka gani nikiona kwa news amebonda raya kwa streets.
Na alikuwa amelewa, si ndio? Alikuwa Na alikuwa amewaka, unajua hivyo?
Alikuwa amewaka?
Kaskoro. Alikuwa amewaka. Of course hiyo kesi ilienda tu hivyo. Alafu siku hizi yeye ni like the Kenyan darling, so wasa wamesahau that msee alikuwa
Mapasi wanga na kasoro fulani. Yenye si
Nilikuwa nasoma comments because wase walikuwa na nini, walikuwa na patiana, walikuwa their opinion on the matter. So kuna comment moja ilinibamba ati my pastor warned me to stop allowing my husband to touch me until he gets a job.
Ati my pastor wants me?
Yani
My pastor warned me. So wase walikuwa wakaanza kudiscuss about pastors, pastors, pastors. Unacheki? So kuna msee fulani, dem fulani, anasema ati my pastor warned me to stop allowing my husband touching me until he gets a job. He does not like my husband, and this pastor is like a father to me.
Yani that is like some a heavenly cock block.
Huyo pasi anataka huyo wife.
Yeah, huyo ni wife
Lazima anamdai. Kwanza mapasi waga mafisi wengine hatari kwa usalama.
hatari mbaya.
Hatari kwa usalama. Wanaweza patia mawife advice zingine mbaya. Juu sasa asipompatia vitu na ila yeye na stress haina kazi.
So hii story ya Ng'ang'a ili happenigi 2015. So unajua hizi story watu wapatagi justice. So they were acquitted from charges of giving false witness and causing the death of Mercy Njeri through dangerous driving on July 26th, 2015 at Manguo on the Nairobi Naivasha Highway. So Nation walikuwa wameweka mpaka picha huo dem alidedigi nacheki. So yeah, alidedigi jo, aliumizagwa.
Walidedi?
So ira hizo siku ilikuwa inaendesha, alikuwa anaendeshaga Range Rover Sport.
Si ni ile time akiwa na range. Yeah.
Yeah, so kuna hiyo time saizi of course asha change zingine. So if every time wasona cheka cheka naye wakumbuke huu ni msee aheshimu human life, najua. Ni hiyo nini. Alafu I think if I'm not wrong, jina yake waga nani? Ni James. Don't know kama ni James because this can't be him. Yes, ni jina yake. So 2015 si alidedishana. Then let's jump forward to 2019. 2019 alimake headlines juu alibaki amedu nini. Alikuwa Pastor Ng'ang'a crashes into a truck on Nairobi Namanga Highway. So Pastor Ng'ang'a of Neno Evangelism, blah blah blah. Accident will happen November 27th, 2019. Yeah, so mazi hii ya pili hakuna mtu alidedi, but tunacheki ni kama hii ni kitu moja juu yake.
Lakini hiyo kuna msaldedi ya 2020 no.
Ye udrive fast. Najua one thing, prayer ni tamu till you get into that scientific device called a car. Hey, hiyo time ndio uko jua Neno Evangelism, unakanyaga mafuta. So yes, as we laugh and treat him as a hero, don't forget uni msee akikupata kwa highway anakufikisha kwa Yesu fast sana. Sa shida ni Kisha dedi ndio na realize yo hakuna Yesu. Shit. It was all a lie. Okay, hauta realize utakuwa umededi pia tutoke hapo. But yeah, alafu tukitoka hapo acha tubonge juu ya Airbnbs, eh? You know, unasema kuna story iliwashtua roho.
Kuna raya fulani, although sahii nimeanza kuona some true facts are not maybe up to date, about the matter, but what is ni kuna msee alienda Airbnb alafu akachafua sheets na shonde.
Yeah.
So ule msee picha yake ilikuwa imego around, kuna watu wanasema ni mistaken identity na nini, but tungetumia, but we cannot use that nini because it's allegedly. But pia kuchafuliwa jina na nini, unajua sasa huwezi ambia watu ati story imekuwa brought down na sura yako ilikuwa next to dirty sheets zenye ziko na shonde.
Yeah.
Hiyo ni noma.
Shida ni hata kuwe maybe you're an honorable man of the society na ulikuwa kwa Airbnb.
Eh. Utakuwa ndio ulikunia.
Unajua inaweza kuletea ngori kwana.
Hiyo itamletea ngori, si ati inaweza.
Uko like naona hizi sheets, but hii ni shit gani mnaniletea?
Itamletea ngori. Inaweza kuwa hata ni chairman mahali.
Yeah.
Maybe chairman wa komiti ya harusi.
Imagine.
Na lazima explain raia. Hiyo picha mmeona hapo sio mimi.
Ndugu, tunaona yes. Tunaona hizo sheets. Tunaona chenye ulifanyi. Alafu lakini ulikuwa wapi?
Yeah.
But sasa in defense ule msee mwenye alikuwa approached na management, because kuna post ilikuwa ina go round. Alafu raya ikapost jina ya huyu msee na picha na namba. Yeah. Yeah, so
Na watu wanapata hizi details zote wapi?
of course ukibook unapatiana details zako.
Oh, yeah.
Ukibook unapatiana details zako.
Kwani hawako confirm kama si
So huyu msee alisema hiyo si feces, hiyo ni matapiko, that's vomit.
Yeah. So umse alijaza matapiko. So it's the same guy ulana pia kwa images.
No, like wanasema the guy who was questioned, but sasa now na nini na management alisema hiyo si shonde.
Yeah.
Alisema hiyo ni, alisema ni
Whatever it is, hata kama
Haijalishi.
vomit.
Yeah.
Yeah.
jalishi, hata kama ulikuwa una dishi, kama umekaa kwa kitanda na food kama kwa kitanda, huiachi hapo.
Yeah.
Just do some clean.
Yeah.
Tuheshimu jo biashara za raya.
Mi tulikuwa time tulikuwa coast, of course we had like you know the last day we had like a party. So we had this barbecue na nini. Of course we had some, we grilled some meat, whatever. So the following morning the place was looking trashy. Yeah? But nile tukaona enyewe ule nini anakam, ule room service anakam kufanya hivyo, tumeona it's not as how we used to live it hizi siku zingine, but tulimuongeza tip. Yeah, nile tu kuona enyewe hii
Yeah.
Yeah.
place itakuwa ni extra work, eh? Yeah, but kuna raya zi uchoma.
Kuna raya za uchoma.
Kuna raya zi uchoma.
Kuna raya za uchoma. Nakumbuka kuna raya fulani kitambo, kuna ofe nilikuwa napiga wera. Hiyo raya ilikuwa inafanya job ya kutoa nini matakataka kwenda kutupa. So apparently kwa hiyo ofe you guy jo, wadosi walikuwa wanapea na kitu jo kwa ofe na wanatupa condom kwa hiyo stuff ya takataka.
Oh.
So hiyo time nilikuwa navutaga fegi. So nilikuwa nachoma fegi na hiyo raya naona iko na stress juu alikuwa anavuta fegi. Nikamuuliza ni nini mbaya? Akaniambia hii kampuni wanataka kunipea ukimwi. You guy alisema mimi naacha kazi jo. Kila siku nikufagia condom juu. Alienda, kuna time alienda kutoa hizo tako. Kashika hizo manini.
Oh. Na hizo place mtu hapa yogi gloves ni hivyo.
So jo, you guy jo alikuwa na stress jo, alikuwa na stress.
Oh, shit.
Alikuwa anasema walikuwa wametry kufunga na katishu, but si unajua tu kwa ufunguka.
Yeah.
Oh, man.
Alafu unapata jo ofisi inanuka jo.
Jo, hiyo raia ilikuwa inateta, alafu inasema ni every week.
Yeah.
Alafu kalikuwa kamlunje. Wataniua. Kila wakati ni makondo, hata nimeshindwa. Hapo kwa hiyo staff inakuwa kwa ofe ya takataka. Walikuwa wanapata CD hapo hivyo. Juu alikuwa anafagia ofe mob, so unapata kwa hii Zingine kama 4, hiyo ingine unapata.
Na unaweza pata ni
Oh, at least siku hizi kitu inaokolea watu siku hizi ni CCTV ni mob siku hizi kwa maofe. Siku hizi naekwa mob jo vua dem suruali jo, alafu jo mdosi iko tu pale. So what did you do? Okay, ama kwanza tu za obvious, lately I see you've been working hard. Alafu ko yes boss.
Yeah, been putting in extra hours.
Yes. Alafu sasa pale utajua uko na shida ni the way you're working hard, your new name should be Baltasar Engonga. Hiyo time unajua, oh shit, I was sane.
shit.
Alafu when they are reading your charges. Yeah, hiyo time ndio utajua jo nini. But hizi kuna hizo jobs zilowaga ni tricky jo, 'cause pia huwezi quit. So lazima hang in there jo, unajua. Uko na wife na familia kejani, so utadu itabidi tu jo ununue gloves sasa.
Just buy ni 30 bob na mask. Gloves ni 30 bob.
Yeah.
Lakini kuna nini, I think tushachapitia hii story. Kuna beshte yetu aliturn keja yake Airbnb. Azinaliachia msee key.
Yeah. Alishangaa.
Shit, man. Shit. Like,
Si hata hii raya isha happen the same thing.
Eh. Si ule si ile raya yangu ile
Yeah, hiyo nini? Yeah, hiyo nini? So
alikuwa pastor.
tutu, eh?
so
Oh, kuna pasta hata kwa usalama na kuna hiyo raya ilikuwa inaitwa Tutu.
Si hata ulikuwa unasema pia kulikuwa na hata raya disabled pia ilikuwa mambo bad pia. Like watu nini.
Disable.
But sasa ilikuwa nini nilikuwa nataka kusema? Hiyo story ya Airbnb inakuwaga very simple on paper. Atikiwa so nasema sijui start an Airbnb nini, inakuwaga simple on paper. Kwa unajua wife waga kwa the hospitality industry, naambiaga vitu ujionea. Like alafu inakuwaga hata wanabonga tu like different hotels. Unajua vile mnaweza mnawakigi kwa hoteli, mnaenda mnapatana places. So watu wanaanza kushare stories zile vitu sofanya kwa mahoteli. Na hizo ni alafu sasa siku hizi sasa kuna hotels na kuna hotel apartments. We watu wanadu vitu za ajabu sana.
Wanakosea tu hizo keja heshima, sio?
Yeah, that's why unapata kati hotels mingi hazikubaligi pets. Raya inakujaga pale jo. Hey dogi. Hey, nasikiaga raya, unaonaga raya ikiwa on Twitter kusema like I love real bitches.
Shit.
Unafikiria ni mchezo jo. Yeah, napenda real bitches.
Raya inafyeka dogi.
Ninafyeka dogi.
Inafyeka peaches.
Yeah. Wacheza tu. Yeah. Raya waga like wasodugi vitu za ajabu sana.
Ai, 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 ai.
Za ajabu, eh.
Hizo biashara zinakuwaga very simple ikikame to the outside.
Ni ngumu.
But
Lakini biashara yoyote ya nyumba ya kulala ikuwagi poa. Mimi nililanigi na malodging you guy. Zinakuwaga tu mbaya. Hizo malojo nini ni vitu mbaya hufanyikaga huko. Kuna raia ilikuwaga na malojo hapo Huruma you guy. Noma ilimpataga because madingo alikuja wakaanza kugawana do. As in, ni kama makarao walikuwa na watrace. So wakakomboa nini? Kalojo tu. Ilojo za kiraya. So wakakaa hapo a few minutes wakakanjana do and then wakatoka. Hiyo raya you guy iliambiwa itoe watu kule wako. Hawakukaa hapo for long. Ilikuwa for like 2 hours hivi.
Oh.
Makarao walikuwa na watrack tu, kwa track hapo. Vitu mob hufanyika kwa hizo makeja. Mtu anaweza kuja akomboe yao na hujui nia yake ni gani.
Yeah.
And then sasa security wakikama wanakuambia ni aje. Unajua anaanza kuambia sheria. Uliuliza ni nani? So unajua uliuliza ID, uliuliza nini?
ID. Yeah.
So unabaki umejiingiza kwa noma. Hiyo biashara ikuwagi poa ya manyumba.
Yeah. But biz.
Ukiona wanakata slippers.
Yeah. Ajaga kaslipa ukatwa jo najua hapa. Yeah.
Unajua picha alikuwa because it's not even about sijui kuchafua na nini. Unaweza fungua alafu then unakodisha ama you're checking like watu wameacha aje. But hata una vitu.
Yeah.
Si no so nini wase wanaingia kumbe wanaingia kuevacuate.
Kuna dem na Charlie walikuwa na do hivyo, walikuwa na rob my Airbnbs hapa Kenya. Yo kuna zivuruga, walikuwa naingia hapo na hizo mabox na suitcase.
Walikuwa wanaingia na suitcase zikiwa empty.
Suitcase unajua kale kanini ka 43 inch kanaingia na hizo ndio ga most Airbnbs zinakuwa ni 43 inch. Inaingia kwa vizuri kabisa kwa suitcase. Sasa hiyo alikuwa amekulipa 6,000. Unakuja pale kwa walala. Yeah, Johnny ni serious sana.
Wanaenda na mabedsheet you guy.
Yeah, like hizo checkout ya place kama hiyo inafaa kunaambia I will check you out.
Bed sheets.
Yes. Yeah. Ndio nasikia like mnafanya nini? Yeah, cause alafu walikuwa wanaingia, ilikuwa ni boy na dem walikuwa wanaingia, wanaiba, wanaishia, walikuwa wanaingia, wanaiba. I think hata nani alisema waliibiwa.
Kina Eve.
Director Trevor, yeah.
Yeah, see, actually the nini ilikuwa yao.
Ile CCTV footage Ilikuwa ni zao.
Ilionekana. Yeah, I think huyo ndo nani dem nani alikuwa anasema vile alishikwa nani jo, wow, Mungaiva alisema mforgive jo.
Oh. Mm. Mm.
Yeah, jo.
Oh.
Yeah, alisema z mimi siku forgive hapa tu.
Lazima walipe.
Yeah, lazima walipe. Yeah.
Lazima walipe, wacha walipe.
'Cause hata hii raia ilisemanga watu wakuwa nakata slippers you guys.
Mm.
Chenye alikuwa ameona.
Mm. Raya zilikuwa zina nini? Kwanza waga wanakata na wanaweka kala tofauti.
Mm.
Mm.
Yeah.
Uko na red na blue.
Wanabaingi za blue na red.
Mm.
So kama lojo ni mbili, moja blue kwa moja blue huku.
Mm. Mm.
Yeah.
And then red red. Waga wanadu hivyo.
Na raia bado hazitambui.
Hata sabuni, you guy unajua sabuni waga ni kale, ukiiba ni sawa because hizi sabuni zingine raya zilikuwa zinachukua zinaenda nayo.
Bado
Yeah.
So kuna kasabuni tu kale kalojo.
Tule tudogo, tule tudogo.
Yeah, kana kuaga jo.
Na kanakuga tu na harufu specific, mtu akioga nayo anajulikana tu.
Unajua tu.
Alafu shanotice ni kadogo design ile ni mwosho mmoja. Unawezaoga tu nako once tu.
Sure.
Na kashaisha.
Kuna
Wewe unajua kanaishiaga wapi you guy?
Mm.
Hapa you guy kwa hizi nywele. Unafanyaga ra ra. Kanabaki kama bob.
Shida je ni gani hizi?
Jo, kanaishiaga hapo hivyo. Mm.
Alafu vile nini slippers ni blue na red ni juu ya nini?
Eh, eh, eh.
Juu umekujia starehe ama ni juu hakuna starehe?
You guy hakuna starehe jo.
Yeah, jo.
Mm.
Tukungaga jo tuko na vaga blue na red jo, tuko na chomewa watu wa Caltex. Wakimepita hapo but a life of crime, because hiyo imenikumbusha story fulani like naweza taka sana wasee waende wa watch.
Mm.
Kuna episode nilidu na anko yangu na alikuwa nabonga juu ya raia ilimpeleka jela.
Mm.
'Cause kuna story mupatianaga ile nasemaga anko yangu sema he who takes you to jail is equivalent to he who has killed you.
Mm.
So ira unajua ni mjaka kabisa, so alikuwa zile za the person who took me to jail, he was a commercial chang'aa brewer.
Mm.
Sinainabagaja, he had a whole operation.
Mm.
But sasa kitu sad na story ya msee ni ndio sasa anko yangu akuwe saved, eh? Ye alisema lazima waende to the scene of crime, sindio?
Mm.
Ya ile raya, 'cause ile raya iko imesema anatry kuichoma, alikuwa try kuichoma ikiwa kwa keja.
Mm.
So akasema jua acha tuende tuone keja. Kumbe ilikuwa place ya nini chang'aa.
Eh.
So ile smoke inatokea, wacha chang'aa waga ni ya whole distillery.
Mm.
Yeah.
Yeah.
So ati ile raya iliona hivi katry kupanic, alafu hizi nini za Kenya wagafani, like huyu msee alikuwa freed hapo, akaambiwa hata utarudi, aurudi like Kodiaga,
Mm. Mm. Mm.
Eh.
uko free to go home.
Mm.
Tunaenda na hii raya.
Mm.
So si judge wakaenda na hii raya.
Mm. Mm.
Alafu the next day ati wanaishia place inaitwa Katito, wanaona hii raya iko free. Kumbe ilienda ika bribe judge 85K jo.
Mm.
After bribe judge 85, ikaambwa kesi iko Tuesday, ikatoa an extra 15, so that's 100K.
Mm.
Mm.
Ai, on Tuesday kwenda nini, ikafungwa 2 years. Bado ilifungwa 2 years.
Yeah.
Yeah, jo, majaji wa Kenya ni hatari. Raila achukua bribe vizuri kabisa, hojafu huwezi jitetea, I bribed the judge.
Mm.
Uzi itakuwa next charge.
Hiyo ni kesi ingine.
Mm.
Yeah, jo, Raila ilienda pikicha tama nini.
Eh.
Yeah, so ukiwa out here chunga jo, unaweza bribe judge alafu pia ikue.
Ah. Mm.
But the life of crime inakuwaga like it's
Serious.
Msee aliniambia hiyo story ya maji imezidi unga.
Mm. Eh?
yeah, oh. Hiyo kitu maji imezidi huko. Wasaenda check out hiyo nini jo. Ilikuwa juu ya ende waicheck iko somewhere here, ilikuwa Uchuka 82 ku na vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Mm.
Alafu sasa ikanipatia kuna msee alinidungia afterwards. Msee anaitwa Bethwell.
Mm.
Kanipatia story interesting. Yeye ni historian wa Kenya. Na alikuwa anasema according to yeye na evidence yote ameona, no students died during the 82 coup.
Mm.
Ushasikia ile story tunaambiwa mastude wengi sana walidedishwa, ati bodies zilikuwa zinacollectiwa.
Mm.
Yeye alikuwa UN, anasema everyone could be accounted for.
Mm. Mm. Mm.
But what happened is after coup uni ilifungwa, wasa wakaambiwa tokeni, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Alafu wasa wakaishia home. So vile wasa waliishia home wakakaa idle I think for 14 months. Moi akaanza kupanic because wakiwa idle na wako educated wanaanza kuinfluence wase in the village.
Mm. Mm.
So in the process ikabidi like ka machifu walikuwa wanaambiwa tafuta ma university students wa teach wasee huko like schools and what, afu wanachotewa kitu. But sasa the interesting thing was, and I'm really hoping umse pia nita get to bonge ni najua few of the people who were arrested during the 82 coup students,
Mm.
Mm.
Musalia Mudavadi jo.
Mm.
Ni mnasema gaira haijaifanya chochote jo. Ati ilikuwa arrested jo. Onyonka, Musalia Mudavadi alisema nani tena, aliniambia majina tatu na Philip Murgor. Yeah, unajua go lawyer huyo.
Namjua Murgor.
Yeah, jo. Mudavadi at least ashailala one day in the cell for Kenya jo.
Oh, ashailala one day.
Yeah, ashailalaga jo. So si, I guess ndio siku hizi mnamuita nini, akishiba asubuhi.
Akishiba asubuhi, you guy. As long as Kwa hivyo alijionea mambo kwa cell.
Chenye aliona you guy.
Yeah. Ali nini? So hiyo ilikuwa like oh, buda alinipatia another different perspective, eh. But another thing pia nimelearn ni tuna need kukaa chini na maparo zetu tubonge. There is so much we don't know. Iga unapataga ile, alafu unapataga hizi raha kumbe zinataka tu podcast jo. So buda wasakiwachio ni hiyo swala niko naisha juu siko naamini huyu msee anasema hizi names zote. Kwa siku inafika time iko like kai huyu msee alipeleka jela tujua Peter Ngidi. Peter Ngidi was a commercial chang'aa bro. Ama jela aisha dead jo. So iko bali iko like fuck you. Fuck you. But ni poa sana to capture hizi stories because wasa kishaenda ashaenda, because I guess generation yetu at least hizi stories zinakuwa captured, but the previous generation kuna tunachukua ni mafala asi hajui nini hajui nini, but they lived a full life.
Walishia full life. Kwa gani serious. Pia mimi kuna mzee alikuwa anatolea story, lakini ilikuwa tu ni kwa bar ile time nilikuwa nalewa. Kamzae tu kulikuwa anatuambia vile kalionua wo ite tu you guy. Kalikuwa ni kamkamba you guy. Unasema ali umaidi. And then sijui alitembea juu tulikuwa Githare. Alitembea kama umaidi sijui kutoka St. Teresa's mpaka Huruma na magoti you guy.
82.
82 you guy. Alikuwa anaona Moi you guy, machozi inatoka, anasema huyu.
Adwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.